Ikiwa mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam akija katika kikao, yajlisu haithu yantahi almajlis, aketi mwisho katika sehemu inayokuishia kile kikao, yukaa pale, na ni bora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam. Atufundisha hii tabia tawadhu. Kwa hivyo ubosi wako bwana kule, si ubosi wako pia ukiingia msikitini wamfanye ule imamu atetemeka, eti kaingia bosi. Sasa swala pale sijui itaswaliwa vipi? No, bosi leo ankuja leo. Katika msikiti ubosi wako uvue kando kule. Hapa uko katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wako sawa. Watu wote wako sawa. Usipige kelele bwana. Kuna wengine wapenda apige kelele, ashazoea kule kazini apige kelele, na basi pia ndani ya msikiti ataka kelele tu. Amwamrishe imamu, wewe swala ndefu sana, fanya fupi kwa ajili yako bwana mkubwa. Fupi ni nini? Hebu fikirie swala fupi anayotaka nini? Na swala kawaida pengine labda adhuhuri swala dakika 8 10, adhuhuri swala dakika 10, sema ndefu sana. Kwa hivyo ifupishwe, sio? Ifanywe dakika ngapi? Ifanywe dakika 5, up and down. Twende chini juu chini juu, nenda zangu town. Wanamsemo usema up and down go to town. Chini juu na kwenda town. Sio? Bure yako wewe. Kwa hivyo ubosi wako ukiingia msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, hapo watafuta rehma za Allah. Ikiwa unzoea kupigia wenzako kelele kule nje, kiingia msikitini kiingia na heshima, hata kama wewe ndio ulijenga msikiti. Kuna watu utafikiri mkwao ana mahali pake, hata kama mtu ankuja mbele tena anaweza kuja kusimamia nyuma, mpishe, nipishe. Mimi siombi kupata watu kama wallahi, namuomba Allah asinionyeshe watu kama hao. Nikaenda msikiti fulani, nimeingia mbele, kisha uje niambie nikupishe wewe nani? Nitoke safu ya mwanzo mingi ya pili nikupishe wewe, sio? Kama waniambia peponi pale naambiwa ingia, kisha nikwambia basi tangulia wewe, tangulia, najuaje nitatiwa motoni? Ama kimbia ndo uingie. Wewe humtii Mola wako kumwambia nenda, wewe utamwambia mimi nangoja mwingine. La. Kwa katika jambo la fadhila shindana, fika wewe mbele. Sasa wewe ulechelewa, kaa nyuma, hata kama aliyekutangulia ni mdogo. Na hili nkosa ambalo baadhi ya misikiti wafanya. Mtoto mdogo amekuja maskini, adhana ya adhiniwa, amekwenda mbio msikitini, ataka safu al-awwal. Amefika kaingia safu al-awwal, amekaa katika safu ya mwanzo. Aja baba zima halina haya, baba zima limechelewa, laje iqama kwa mfano. Kisha kija watoto nyuma. Watoto gani nyuma wewe? Si ungekuja mapema? Dhalim, wataka kumdhulumu mtoto nafasi amekuja yeye mwenyewe kuipata. Fukuza tu wewe, alafu ende wapi? Na ndio mkoona baadhi ya misikiti wameweka sehemu hasa kwa ajili ya watoto. Kelele hizo, ngoja usikie amini wewe. Ikiwa salatul maghrib wa maisha utafurahi, wala dhalin, ile amin haiishi. Amen. Kila mmoja amuonyesha mwenzake amini, weza kuivuta zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mmefanya kinyume na sunna, mkawakusanya watoto katika sehemu moja. Mtoto mkusanye na mwenzake, si mweke mbali mbali. Mbali mbali mvipi? Anapokuja mapema muache, ni haki yake, akae pale pale. Wataka wewe haki yako, nenda mapema msikitini. Usimfukuze mtoto ukamfanya akuchukie. Hii yajenga chuki, na pia waweza kumfanya yule kijana akachukia kwenda msikitini. Msikiti gani bwana? Kila nikienda kule natolewa bwana. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo kulikuwa na bwana mmoja, kazi yake kufukuza watoto ndani ya msikiti. Kazi yake yeye kufukuza watoto ndani ya msikiti. Yaani ile msikiti ilikuwa na holi hivi, alafu nje. Sasa mwambie watoto nje. Unaona? Sasa muona kama hizi hivi hivi kama hivi hapo ukuta hii. Ana bidii huyo bwana, inshallah atakosa swala yote, lakini atahakikisha hakuna mtoto ataswali ndani hata akaja mapema vipi. Ana bidii kama mimi, anaandikwa kazi pale msikitini. Sasa na sisi ule utoto sisahau, wallahi mimi nakumbuka tukimchokesha kweli ule mtu mzima maskini.
Basi akija kwa pale hivi, sio tufukuza kwa pale, tuingia na mlango huu. Wewe cheza na watoto wa majengo, aingia na mlango huu, yazunguka kwa huku, waingia na kule, mara mwingine ashatukia na kule, basi uudhika kweli kweli, akaanza kufukuza mpaka inshallah swala iishi. Lakini haswali, hakuna kuswali hapa ndani, si safu ya kwanza kwenye holi ndani Masjid Quba pale. Zamani kulikuwa na ile holi ya ndani, uingii pale kwa wazee waambiwa, hapo kwa watu wazima, kwa watoto huko nje. Kisha mnawekwa huko nje kwenye pembe hivi, kisha jamaa mbeba kikoto, haswali mwenye kikoto, kikoto kirefu hivi, awaangalia nyinyi mkiswali. Wala dhalina, amini inavyoitikiwa atamchapa yupi? Na watoto wako kama 20 30 hivi, utamchapa nani wewe ujue nani alifanya fujo hilo? Yote hii yaja kwa sababu sisi kukhalifu sunna.